Uhali gani mdau wangu wa Hot Chamber, karibu katika YouTube channel yako ambayo inakujuza mengi zaidi. Tumekuwa tukiwahabarisha kwa matukio mengi zaidi ambayo yanatokea tokea kuhusiana na mastaa wetu, lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea nami naendelea kukujuza pale tu tutakapopata ubuyu kuhusiana na event ya juzi ya 707 ya birthday, ambapo ni mengi sana ilikuwa imezuka, lakini mojawapo hii kati ya hayo ni kuhusiana na ile ambapo ile issue ambayo ilivurugwa na Shilole baada ya Shilole mume wake kuchaniwa, Uchebe kuchaniwa suti yake na mambo mengine. Alafu nilikuwa sijawajuza kitu kimoja kwamba ametaja sababu za nani, I mean sababu za yeye kupaniki, I mean Shilole kwa sababu alipaniki pale akashikana mashati na wale mabodyguard na walinzi kwamba kwa nini mmefanyia mume wangu hivi, kwa nini mnamdhalilisha kiasi hiki? Na ni kweli bana, koti limechanika kwa sababu kwenye picha ameposti kitu kama hicho, akasema jamani, siongei tu kwa kuropoka, suti iliyochanwa ndo hiyo hapo kama inavyoonekana, ndo kwanza mpya imevaliwa kwa mara ya kwanza, mkono wa kaka yangu Kitupe, yani Kitupe ndo inasemekana ndo ameshona hiyo suti, lakini hata ukumbini haikufika ikachanwa kama hivyo, inaonekana bonge la tobo la suti ya Uchebe. Hiyo ni posti ambayo aliposti I mean Shilole, official Shilole akasema jamani, haongei kwa kuropoka, ila suti iliyochanwa ndo iko hivyo, yani kwanza ni mpya, ndo kwanza ni mpya, mambo mengine kama. Lakini Shilole pia akaposti kitu fulani hivi kwenye page yake pia, jamani, akasema 707 was super amazing. Nilikuwa na wakati mzuri sana. Asante sana kakangu Diamond Platnumz kwa kunipa heshima kama wengine walivyojumuika pamoja na familia yako. Ehe, tukirudi kwenye suala la vile vichwa, maana napokea simu nyingi sana za kutaka kujua kilichotokea. Jamani, naomba niwajibu tu kwa ufupi. Kwanza niombe radhi tu sana kwa Watanzania na kila ambaye suala hili lilimletea usumbufu, maana vichwa ni vya Kia Schwarzenegger vile unajua. By the way, tulishaathirika kwa sababu ya namna tulivyopokelewa ise, tukawa kama vibaka tuliovamia shughuli alafu na kuanza kutaka kumdhalilisha mume wangu mpaka kumchania koti for what? Yaani nikajikuta tu ule udada Mwajuma ukaibuka, nikalianzisha vagi. Tunashukuru Mungu aliisha salama, tuliyajenga tukaombana radhi, lakini hii kitu si nzuri jamani. Hakuna wasanii wanaotokea shughuli ya mwenzao, msanii mwenzao bila kualikwa. Sisi ni familia, unapoenda kwenye jambo la mwenzio ni kushow off love na support. Hakuna anayekuja kwenye event zangu akasikia anapata yani kero, hiyo kero mlangoni, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama uandae kitu chako alafu uone watu wako wamekuja kukusupport. Haya, natumaini mmeshapata maelezo, nipumzisheni na maswali, msije mkala vichwa na nyie. Unajua kwamba inasemekana kwamba kwa sababu pale alipiga hadi vichwa na yani alipanic akataka kupigana nao kinguvu. Kila akigombelezewa anaona kama mnanipoteza muda wangu, kwa nini mumzalishe mume wangu kumchania koti lake? Kwa hiyo alighafirika kwa sababu namna ya vile walivyompokea. Yaani unamuona kama watu kama wamevamia, wana mwaliko. Sasa jamani, unajua watu wengine bana. Kwani hamumjui nyinyi Shilole na nini na Uchebe mpaka mfanye mambo kama hayo kwao? Inakuwaje sasa mwapokee kama hivyo jamani, nyie walinzi? Mbona mnamzalisha Shilole wa watu jamani? Napo hajataka tu kuongea na kile Kiingereza chake, angeongea na hisi mgemnani tu yani, mgemruhusu hapo mlangoni, unajua kwa sababu Shilole ana ule ungenge wake wa uzushi uzushi. Lakini ndio hivyo. Yeye anaomba radhi kwa yale yote yaliyotokea, kwa sababu ni jambo ambalo limeonekana kama kuharibu sherehe hivi na kutoa tension ya watu. Lakini waliomba msamaha na wakaombana radhi na yaliisha, na hivyo akaomba radhi vile vile kwa hadhira ambao ni sisi kwa kuposti hiyo kitu kwamba, lakini amesema kwamba yeye hakuna kero yoyote, I mean hakuna event yake yoyote ile ambayo mlipata kusikia kero yoyote mlangoni, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama uandae kitu chako alafu uone watu wamekuja kukusupport, alafu mambo kama hayo yakatokea, mtu kabla hajaingia ukumbini mkaanza kupigana, mkaanza kumchania koti eti kwa sababu hamumjui. Kwani hamumjui Shilole jamani? So yani iko ndo hivyo, na koti lilochana ni kama linavyoonekana. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa ni jambo ambalo da kidogo limeleta mtafaruku, ni kwamba kuna clip moja ambayo imesambaa, Uncle Shamte akielezea vitu fulani hivi ambacho kitu ambacho kimeleta gumzo sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakilalamika na kusema dunia imeisha, kama mama mtu mzima na huyo wanaongelea mambo ya haya hadharani, inakuwaje na save je vijana, yani unajua je vijana itakuwaje?
Vijana itakuwaje? Yani watu ambao kidogo mroni chipkizi chipkizi, wao wafanyaje kama wazee kama? Alafu hii sio mara ya kwanza, kwa sababu ni kwamba kuna ile kipindi kile walikuwa na posti mambo yao wakiwa nani, wakiwa beach, wakiwa swimming na vile swimming crest zao, wao wanaona yani hawakei kabisa, wanaona mapenzi yao kama ni ya vijana. Sasa hivi kuna watu wengine nimesikia wanasema kwamba penzi la Marehemu Mengi limeondoka na Jacqueline, sasa hivi naona wamerithi Shamte na Mama Dangote, kutokana na kwamba kuna clip moja imesambaa kwa Shamte akieleza utamu ule UTAMU WA CHUMBANI wa Mama Diamond, kitu ambacho kimeleta gumzo. Kwa sababu gani? Dunia imeisha. Kwaje mama mtu mzima na bwana wake kuongelea mambo ya chumbani hadharani? Unajua ni kitu ambacho sio nani, kwamba mambo ya chumbani acheni tu chumbani. Alafu age imeshaenda kiasi, unaongeleaje mambo kama haya hadharani? Bana, mzee Shamte, hiyo clip ni ya kazi gani? Mnafanyaje mambo kama haya hadharani? Ni sawa, ni mojawapo ya starehe, lakini ya chumbani acheni chumbani, ya sebreni yani ya sebreni, ya jikoni ni ya jikoni, yaani msiaweke hadharani kiasi hiko kwamba kila mtu akajua ni kitu gani ambacho mnafanyaga mkiwa katika uwanja huu wa mahaba. Hizo ni siri zenu za chumbani, hizo ni siri zenu za nyumbani. Afu isitoshe nyinyi watu wazima, je, watu wadogo watagain nini kutoka kwenu? Unajua mambo mengine bana ni yanaendaga na wakati. Though sawa, utandawazi sasa hivi kila mtu ana nani nani, lakini it's not fair jamani. Tuachie tu watoto, tuachie tu vijana. Kama ni mtu mzima upaswi kufanya mambo ambayo kidogo yataleta mtafaruku katika midomo ya watu, katika macho ya watu. Alafu sikute mnaangaliwa sana, nyinyi ni vioo vya kijamii. Unajua vioo vya jamii ni tofauti na watu wengine wakifanya kitu kama hiko inaonekana kawaida tu, kwa sababu hakitomata kiivo, unajua. Lakini nyinyi ni watu, yani ni kama mastaa sasa hivi, kwa sababu mtu ambaye amewafanya mwe hivyo ni Diamond Platnumz. Kwa hapo aibu itakuja kwa Diamond Platnumz, afu aibu vile vile mtaipata nyie wazazi wake ambao mnafanya mambo kama hayo. Unajua japokuwa hata Dudu la Yuyu naye ukumbini pale aliingia na mtu wake na ile kuhakikisha kwamba ni kweli akampiga kiss na mambo mengine kama hayo. Lakini so ndio hivyo, kuna video inasambaa sana ikielezea hivyo kwamba kuna vitu ambavyo ameviposti. Clip imesambaa kwa Shamte akielezea utamu wa Mama Diamond, kitu ambacho kidogo kimeleta gumzo kwamba jamani, kama nyinyi watu wazima mnafanya hivyo, mama mtu mzima na bwana wake mnaongelea mambo ya chumbani hadharani kwa hadhira kabisa, inakuwaje? Kweli dunia imeshaisha. So mambo ndio yako hivyo, na kuachia uhuru ku drop comment yako na like, usisahau kushare na kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.